Ya lebo Kings Music hapa namzungumzia meneja wake Ben Chali ama Aiden Chali pamoja na official producer kwa sasa maarufu kama Yogo on the Beat walisafiri na kuelekea pale Lagos nchini Nigeria, ambapo huko walipiga kambi kwa muda wa wiki mbili, na baada ya kumaliza mishemishe zao pale Lagos nchini Nigeria walitoka kule na kusafiri na kuelekea pale nchini Ivory Coast, ambapo siku hiyo kipindi ambapo amewasili pale nchini Ivory Coast ni siku ambapo msanii Official Alikiba alipata time ya kusikiliza ngoma za wasanii mbalimbali kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, na siku hiyo Alikiba aliingia live kupitia IG yake, nikimaanisha kupitia akaunti yake ya Instagram. Kama utakumbuka ni kipindi ambapo kulikuwa na drama nyingi sana kwenye kurasa za social network, especially pale Instagram. Ni kipindi ambapo kulikuwa na drama za mtu mzima Rayvanny, mtu mzima Harmonize, lakini pia drama za mtu mzima Kajala. Na siku ile Alikiba akaamua kucheza ngoma za wasanii kutokea lebo ya WCB Wasafi, nikimaanisha pale Usafini, akasikiliza ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni hasimu wake mkubwa kwa miaka mingi, lakini pia akasikiliza ngoma ya mtu mzima Mbosso Khan, ngoma Lava Lava, ngoma ya mtu mzima Rayvanny OV Van Boy. Lakini pia ni siku ambapo Instagram yote kwa ujumla ilizima na watu kushangazwa kile ambacho Alikiba alikifanya. Lakini pia ilikuwa ni time ambapo Ali na timu yake walikuwa pale nchini Ivory Coast, na baada ya kutoka nchini Ivory Coast, Alikiba pamoja na timu yake nzima walisafiri na kuelekea pale nchini Ghana, ambapo huko walikutana na star mkubwa kutokea kule nchini Ghana, bali si mwingine ni msanii Mr Eazi kutokea pale nchini Ghana. Na story positive ni kwamba wawili hao walikutana pale nchini Ghana na wakafanikiwa kuingia studio kufanya ngoma ya pamoja. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Official Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huo Bongo Flava nchini Tanzania, kaeni mkao wa kula kusubiria ngoma mpya kati ya msanii Official Alikiba pamoja na mtu mzima Mr Eazi, mmiliki wa lebo ya Empire, I think Empower Africa, inamsimamia msanii kama Joeboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. So kwa wale mashabiki wote, kaeni mkao kula kusubiria ngoma ya Alikiba featuring Mr Eazi inayotarajiwa kutoka mwaka huu wa 2021. Na hii ni video clip ambayo inamuonesha mtu mzima Official Alikiba pamoja na msanii Mr Eazi akiingia studio kama unavyoona right now kwenye screen yako. Ni kipindi ambapo walikuwa pale nchini Ghana. Na of course Alikiba amekuwa ni msanii ambaye amekuwa ni mkimya sana, ni msanii ambaye amekuwa hapendi kuweka wazi ni wasanii gani ambao amefanya nao ngoma kwa mwaka huu 2021. Lakini pia ni video clip ambayo ilisambaa mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2021, kipindi ambapo Alikiba alikuwa amesafiri kuelekea pale Lagos nchini Nigeria na akaenda Ivory Coast, then akaenda pale nchini Ghana. Una mtazamo gani kuhusu ujio wa kolabo hii ya Alikiba akiwa amemshirikisha msanii Mr Eazi kutokea pale Lagos nchini Nigeria, lakini pia makazi yake anaishi pale nchini Ghana? Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bye bye, see you next time.